Taarifa za huzuni ni kwamba yule Mtanzania ambaye alitunga jina la Tanzania amefariki dunia. Wengi nadhani mnakuwa wageni kwa huyu mtu, anaitwa Muhammad Iqbal. Huyu jamaa ndo alitunga jina la Tanzania mwaka 1964, naye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18 tu, na hivi sasa tunazungumza alikuwa na umri wa miaka 81 na amefariki akiwa Birmingham nchini Uingereza ambapo alikuwa anaishi. Taarifa ambayo imetoka kwa wakuu wa dhehebu la Ahmadiyya, Waislamu hawa, wanasema kwamba alifariki akiwa usingizini baada ya kuugua kwa takriban miaka 10. Muhammad Iqbal Da ndio jina lake hilo kwa kirefu kabisa. Yeye alizaliwa Tanga mwaka 1944 mwezi Agosti na tarehe 8, na akapata elimu ya msingi katika shule ya sekondari ya Aga Khan, lakini baadaye alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe. Anasema mwenyewe kwamba akiwa Mzumbe ndipo aliona tangazo la serikali kupitia gazeti la The Standard likiwaomba watu washiriki katika shindano la kubuni jina jipya kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo yeye aliibuka mshindi hiyo Novemba 19, 1964 na akapewa zawadi ya shilingi 200 na tuzo ya nishani iliyotolewa na waziri wa habari wakati huo ambaye alifahamika kwa jina la Sheikh Idrisa Abdul Wakil. Tanzania kwa mujibu wake anasema lilitokana na kuunganisha majina mawili ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini ukiangalia juu juu utakuja kugundua kwamba kuna kazi yake alifanya ubunifu, kwa sababu kama wewe ungeunganisha tu lingekuwa Tanga Zanzi, au kama ungetoa ya majina ya mwisho ingekuwa Nyika Bar. Kwa nini alitoa neno Tanzania? Kwa sababu kuna herufi nyingine hapo, hasa hiyo nia, hizo ia ya mwisho hazikuwepo katika Tanganyika na Zanzibar. Je, alizitoa wapi? Sasa unaambiwa ubunifu wake ulikuja hapa. Yeye anasema alichukua karatasi akaandika kwanza Bismillahi Rahmani Rahim. Hiyo ni kutokana na dini yake. Akasema baada ya hapo, baada ya kusali hivyo na kuandika kwenye karatasi, ndipo akaandika Tanganyika, kisha akaandika Zanzibar. Halafu akaandika jina lake ambalo ni Iqbal. Halafu akaandika jumuiya yake ya kidini ambayo ni Ahmadiyya. Akaendelea na baada ya hapo akasema akasali tena kwa Mwenyezi Mungu, akaomba amsaidie jina zuri ili liunganishe Tanganyika na Zanzibar. Ndipo alipochukua Tan kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar akachukua Zan, maana yake ikapatikana Tanzan. Sasa Tanzania ikawa bado haijakamilika kwa kuwa nchi nyingi za Kiafrika zinaishia na irabu. Kwa hiyo kuacha neno likiwa Tanzania lingekuwa geni na lingeleta mkakasi. Kwa hiyo alichofanya akapata herufi ya kwanza ya A ambayo akaiunganisha ikawa Tanzana, na hiyo A ilikuwa ni kutokana na jumuiya yake ya dini ambayo ni Ahmadiyya, huyu dhehebu lake hilo la Kiislamu. Kwa hiyo akasema hapo, lakini bado akaona halijawa na matamshi mazuri. Akaitoa ile A akaipeleka mwisho, lakini akachukua jina lake ambalo ni Iqbal akaweka ile I pale, kwa hiyo akapata Tanzania kutoka kwenye Tanzana. Huo ndio ilikuwa ni maelezo ambayo aliyasema Akbar wakati anahojiwa mara kwa mara. Sasa kutokana na hivyo unaambiwa Akbar alikuwa mshindi kati ya washiriki 16 ambao walikuwa wa mwanzo kabisa, na mmojawapo alikuwa ni Yusufal Pir Muhammad ambaye naye alishinda nafasi ya pili, lakini kuna wengine wengi sana. Sasa wengine hao au nafasi ya pili na tatu wakapewa zawadi nyingine ikiwemo ngao, lakini pesa ambayo zamani ilikuwa ni kubwa mno, shilingi kadhaa, lakini huyu bwana Iqbal Muhammad akapokea shilingi 200. Lakini bado pamoja na hayo Iqbal anakufa akiwa anasema kwamba kitu ambacho kinasikitisha mchango wake wa Tanzania wengi hawauthamini. Yeye anaipenda Tanzania yake na anajivunia na anaamini siku moja watu watafahamu kuwa alichokifanya sio kitu kidogo. Na kweli wengi hawakumfahamu Bwana Muhammad, japo aliishi Uingereza huko na alikuwa anakaa kwa ndugu zake, Ambao walikuwa wanatokea India, lakini wengine walikuwa wakazi wa Morogoro, na ndugu yake alikuwa anaitwa Dr. Tadal ambaye walikuwa wanaishi naye huko. Sasa pamoja na hayo yote, unaambiwa Bwana Iqbal, wengi walikuwa wanachukulia poa. Wengi tunajisifu ni Watanzania, lakini mchango wa huyu bwana ulikuwa ni wa shida. Hata kwenye mikutano kadhaa ambayo ilikuwa ikifanyika, Iqbal alikuwa haalikwi kwa kuwakilisha Tanzania kwa chochote, pamoja na yeye kuwa muasisi wa jina hilo. Kumbuka kuwa waasisi wa vitu vya nchi mara nyingi wanaenziwa. Kwa mfano Marekani, bibi aliyegundua ile bendera ya Marekani ni mtu wa kuenziwa sana, ambaye hata kwenye vitabu kaandikwa, kamusi za nchi, lakini mpaka kujengewa masanamu. Sisi kwetu tunachukulia mambo kibongobongo, basi na ndivyo tulivyomdharau Bwana Mohamed Iqbal. Hakika maneno yake ya mwisho ndo anavunja moyo wa watu wengi kuwa wengi hatumthamini. Je, unathamini mchango wake na unaona anastahili kuenziwa hivyo hasa kwenye mazishi yake? Comment hapo chini tuambie.